Tabia zake za ajabu ajabu amewapa akina Mbosso, akina Zuchu, akina na wengine wengine, lakini Harmonize kabadilika kabisa. Harmonize huyu sio uchafuni, huyu Harmonize huyu wa dunia huyu na Asia. Sawa? Ukiangalia fuzo zake hata sometimes anavyojua pale, hebu mcheki Mnyamwezi jinsi mavazi yake anavyokupigia kiojiwa. Hebu angalia hatua zake hizi hapa. Hebu unaona kabisa ile jamaa Mnyamwezi ile. Au sababu jinsi anavyokugonga machepe yake, magogo yake anavyokupiga. Unajua kabisa huyu ni msanii, anavyojibrandi. Umesoma sijui magoma yake anavyopigwa au sio bana? Ngoma za Bongo Flava ukizisikiliza unajua kabisa huyu ni Mnyamwezi. Ngoma za Asia unazisikiliza, ngoma za dunia yani Harmonize kila muziki anao. Akitaka Bongo Flava anawapa, akitaka Asia anawapa, akitaka dunia anawapa. Full stop. Sawa. Hao jamaa zenu hao. Mshike huyo. Mtu anakimbizwa eti nimempakia mkongo. Ai ndugu yangu, hatuwezi kufika namna hiyo. Nyimbo pua hiyo. Eti Sele. Sele itafika wapi wewe? Sele ni nyimbo zetu za Kiswahili hapa hapa. Tutapiga club huko kwa sababu sisi tumeshazoeana, tuko club huko tunakula zetu nini nini fresh, imeisha hiyo. Lakini kuna jambo letu Tanzania, kwenye tasnia wasanii wanaojua kuimba wana muziki mzuri, ndio toe Sele. Sure. Harmonize anakomaa kwenye ngoma peke yake.
Sure, worldwide song.
Sawa. Hebu chukua ngoma Personal Trainer. Yuko na nani? Yuko peke yake. Sawa. Chukua Hallelujah. Yuko na nani? Yuko peke yake. Chukua Best Woman, yuko na nani? Chukua Sijui, yuko na nani? Sawa. Wewe kama kweli mwanaume piga wewe kama wewe.
Watu wanakuambia kwamba Diamond anapitia nguvu za watu.
Hawezi. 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 Hawezi kutoa piano pale yeye kama yeye akakomaa mpaka mwisho. Unakuja kunikata kidole mimi. Hawezi. Ndio maana Yoshua amemshirikisha yule demo wa South Africa. Angepiga yeye peke yake. Yoshua ndio sanda kalawe mwenye kupata. Sio Harmonize tu huyo.
Kwa nini akapitia kwa mdogo wake?
Ba huyu mipango hana bana, upepo umeshakata.
Hivi Meneja Ding'ano umekuwa ukimsifia sana Harmonize. Pengine tunataka tufahamu kwamba mabaya ya Harmonize ambayo wewe uyakubali bwana bro hapo umekosea.
Nikuulize wewe, Harmonize ana baya?
Wewe unataka kuniambia binadamu akamiliki, lakini
Mambo binafsi ana mabaya yake. Nikuulize wewe, mambo binafsi ana mabaya yake. Kimuziki Harmonize ana ubaya gani na mafans? Twende kwa fans. Yaani twende kwa hoja. Subiri basi kwanza.
Nimekuuliza yeye.
Subiri kwanza. Toa mapenzi, toa mambo binafsi. Tukija kwenye muziki, Harmonize ana vita na nani? Tukija kwenye muziki, Harmonize toka lini amekaa kwenye media anahojiwa anamwongelea msanii vibaya? Tukija kwenye muziki, umeshamwona Harmonize anamzungumzia mwanamke vibaya?
Na vipi kuhusiana zile matukio ambayo Harmonize ameonekana akipiga pigana?
Wewe mwandishi wa mchongo. Vile vitu si vimetengenezwa vile?
Ukiachana na hii hapo paka Eric Omondi kule Kenya.
Babu vipi? Uwanja wa mpira. Alafu mwamba kabisa anakunja ngumi hivi.
Hatuzungumzii uwanja wa mpira.
Wewe babu, watu wanacheza tension wewe.
Hatuzungumzii kuhusiana na uwanja wa mpira kwa sababu uwanja wa mpira Mudi Mnyama kwanza.
Sio Mudi Mnyama, wewe mwenyewe ulikuwa juu ndio nimekuambia hapa zile tension za muziki. Sasa je?
Unakumbuka Mudi Mnyama anaenda Insta Live.
Tupo kwenye albamu ya Visit Bongo. Lazima tujifanye kama Tyson na nani tunapigana pale taifa ili dunia yote iwe kwetu sisi. Babu vipi?
Unataka kuniambia Harmonize ana mabaya?
Nakuuliza wewe kabla mimi sija kujibu. Ana baya gani kwenye industry za muziki? Umeshaona Harmonize siku moja amewakatalia waandishi wa habari kuhojiwa? Nyinyi kila siku mnaleta jambo lake, so mnakuwepo kwenye gang wote pale. Na mkitoka mnakula nauli pale au? Mkienda uchafuni mnakula nauli nyie. Nijibu hapa. Mara mwisho Baba Levo ameshaita uchafuni mnapiga press pale. Mmeshatoka na 5,000 nauli. Nijibu wewe Top Level.
Shaitokaga.
Harmonize peke yake ndio mwanaka anafanyaga hayo mambo. Ana tena wala haliki waandishi. Ila mnajua kabisa tukamsupport ndugu yetu. Mmekuja taifa pale siku ile uwanja wa Nyerere, uwanja wa ndege, mmemsupport na kamera zenu, mmejitahidi, wengine kama zimevunjika, wengine miguu kidogo imeharibika, wengine kidogo wanaumwa, yote ni support kwa Harmonize. Lakini mlipofika mjengoni, mwisho wa siku kila mmoja mlamba hela yake ya nauli kapita hivi. Si ndio? Ndio maisha haya, kwa sababu inawezekana kuna tukio linatokea ukawa una nauli. Na waandishi wengi watakwambia mimi nauli sina. Maana mimi bando sina la kwenda Kigamboni leo. Na kweli sasa hivi kidogo upepo sometimes unakuwa unafanyaje? Unabana, lakini uongo unavyoenda sehemu unapopiga piga kazi umechoka. Bana mwisho wa siku mnapata maokoto hata kwa mfano kadhaa kadhaa. Unashusha pumzi, unafika dukani unachukua Pepsi kidogo au maji unakunywa. Hata nyumbani kodi ya meza asubuhi unaacha. Uongo. Unaenda kujiongeza tena. Huyo ndo mwanamuziki. Sasa mwanamuziki na nyinyi ile sehemu ya dinini sijui ile anamtambulisha pale mlikula hela nyie.
The Voice.
Aliwapa 5,000. Na mmekesheshwa pale mpaka saa 9 usiku mmeenda kulala macho anauma, content zenyewe hamna. Uongo? Akaona haitoshi.
Leo namvesha cheni. Yaani wewe siku umemtambulisha msanii, kwa nini usimveshe cheni hiyo siku hiyo hiyo? Kwa nini usimpe vyeti vyake siku hiyo hiyo? Aliona upepo wa Harmonize mkubwa, akaona sio kweli. Hii ya kumtambulisha imeboma hii. Ujue yeye alivyofikiria ni tofauti kabisa. Ile iliboma, akaona sio kweli. Akawaalika tena. Sawa? Maskini ya Mungu mpaka saa 6 hajatokea pale. Nyinyi binadamu watu mmekaa mnamsubiri yeye. Hata huyu hata posho nauli hapo nyinyi mnamsubiri. You know what I'm saying, my friend? Mwisho wa siku sijui imeingia saa 7 pale. Amemvesha cheni. Haija trendi. Akaona haitoshi, kaenda kukutanisha maex wake South Africa. Haija trendi. Akaona haitoshi, anamvesha mtu pete Ghana. Pete kama ya mganga, ile pete ya uchumba na kwaga vile. Ile kiki tu. Kwa hiyo habari zao, michezo yao imeisha. Tumeshaishtukia. Harmonize amekaa uchafuni kule, anawajua vizuri, anawajua mwanzo mwisho. Akijua hapa watakufanya hiki, anafumua hichi. Hapa anafumua hichi. Ndicho ambacho Mwambino anachochoka hicho. Harmonize anamjua vizuri Mwambino. Anamjua vizuri kabisa. Anamkaanga hivi, anamgeuza, anamkaanga hivi, anamgeuza, anaongea kitu. Ndio maana Diamond kila place, kila concert yake anaongea, kila kitu cha waandishi anamzungumzia Harmonize kwa mazuri. Umeshaona anamzungumzia Harmonize kwa mabaya? Hawezi, anajua nikimzungumzia kwa mabaya misho yangu haiendi. Kwa hiyo nikimzungumzia kwa mazuri anapata content, anapata upepo. Umenisoma? Lakini umeshamwona Harmonize ana jambo lake anamtaja Domo. Yaani Harmonize ana jambo lake Marekani na kupiga show. Ana place hapo, waandishi wote mnamuuliza. Umemwona anamtaja Diamond? Umeona anamtaja Baba Levo? Hamtaji mtu yoyote. Jambo lake alienda Kigoma, hajamtaja Diamond, hajamtaja Baba Levo. Kapokelewa zaidi ya Diamond kule kama mfalme, kapiga show kama mfalme na kaondoka. Yeye kaenda Mtwara, kimemtokea nini? Baba, chukua hichi. Upepo ukikataa umekataa. Sawa? Upepo ukivuma umevuma. Yaani sasa maji ya bahari, maji yakitoka yametoka jomba, usiingie baharini. Yanarudi muda wowote. Sawa? Bosi wenu, anko wenu ambaye mpaka leo mnajaribu kumtrendisha lakini hanyanyuki na anawaangusha kweli. Nyinyi mnajitahidi sana kumbeba. Hana nyimbo. Wewe hii kwa mfano nikuulize wewe unaenda Wasafi. Sio mimi tu, mtafute mtu yoyote yule. Alafu Diamond kafanya kitu gani mwezi huu au mwaka huu au kutoka mwaka jana? Kama utaondoka na viewers hata wawili, utanikata kidole. Hana content. Kapoa. Nenda kwa Makonde.
Nitakukata?
Sema Visit Bongo inakuwaje? Ukiposti sasa hivi ndani ya nusu saa angalia, umeondoka na kijiji. Lakini Diamond anamvisha pete sijui nini sijui. Kwanza mashabiki watakuona wewe mwandishi taira, pili muongo.
Okay, tumalizie kwa kuzungumzia issue ya Mr. Tabu Ley pamoja na Harmonize. Tumeona amefika Tanzania na atakuwepo katika siku ya mechi ya Young Africans, lakini kikubwa zaidi kwamba Mr. Tabu Ley ameweza kufika Konde Village kuweza kuandaa ngoma yake pamoja na Harmonize. Ukiwa kama mtu wa karibu Harmonize, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Mr. Tabu Ley na pamoja na collab yao na Harmonize?
Kwanza Mr. Tabu Ley wewe ulikuwa mjua, hata mimi simjui. Na sidhani kama Tanzania kuna mtu alikuwa anamfahamu yule jamaa. Na yule haitwi, yule jamaa haitwi Tabu Ley. Kuna jina lake sijui anaitwa Icon nini sijui nini sijui nini, ile nyimbo inaitwa Tabu Ley. Sema kwa sababu watu hawamjui na hii Tabu Ley ndio imekiki, tunatembelea Tabu Ley hiyo hiyo. Sawa. Yanga ndo amemtrendisha yule mwamba. Yule mwamba ni Mkongomani, ndo amemtrendisha. Sisi tulikuwa tumfahamu. Sawa. Hata ukimsearch Google ukienda sometime unaweza kumkosa. Kutokana na nini? Jina alilotumia ni gumu sana tulijue. Lakini kitendo cha kuja hapa Tanzania, kwanza Yanga wamemtrendisha sana yule mwamba. Kongo sio msanii hivyo mkubwa sana, sawa? Lakini kumbuka muziki wa Kikongo umeendelea tofauti na kwetu, sawa? Na hadi maisha ya Kikongo ni mazuri kuliko hata kwetu, sawa? Sasa kitendo cha yule mwamba kuja Tanzania, kwanza amekuja kujiongezea CV zake. Yaani kama alikuwa na followers 50, mimi naamini mpaka sasa hivi Mwanga na followers 800 au 9,000 kwa naenda. Kama alikuwa na like 200, basi atakuwa na like 8,000. Alikuwa na comment 10, sasa hivi ana comment 5,000. Yanga ni taasisi. Katika ligi kuu duniani tano, Uingereza, Spain, Ujerumani, Italy na Ufaransa, wanaijua Yanga. Kwa dunia mzima Jumamosi macho atakuwa kwa Mkapa. Hasa mashindano ya klabu bingwa na National Ahli ambaye ndo mabingwa wa Afrika.